Nguvu zenu. Tumefahamiana vizuri eh? Na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam imekuja kuweka wazi kabisa kinachotakikana na kile ambacho kuwa kimewekwa, yani hakikuwekwa wazi katika aya ya Qur'ani. Imekuja ni mujmal, hakupambanuliwa vipi. Kwa hivyo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuja kupambanua ni namna gani tuoshe hiyo mikono miwili. Imepokelewa hadithi kutoka kwa nani? Rui an Abi Hurairata, imepokelewa hadithi kutoka kwa Abi Hurairata fi sifati wudhui Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii iliyopokelewa na Abu Huraira inazungumzia sifa ya udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hiyo aliyopokea sahaba Abi Huraira. Abi Huraira ni sahaba huyo, jina lake anaitwa Abdurrahman, Abdu Arrahman bin Sakhar. Tare huyu sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kapewa kwa jina hili la Abi Huraira. Abi Huraira ni Huraira kipaka. Tare kapewa kwa jina hilo kwa sababu kana yuhibbu alqitat, kana yuhibbu sanura, alikuwa akipenda nini? Paka. Akalakibishwa kwa Abi Huraira, lakini jina lake ni Abdu Arrahman bin Sakhri, Abdurrahman bin Sakhri. Kwa hivyo huyu bwana mkubwa huyu kapokea hadithi iliyozungumzia ama inaelezea sifa ya udhu wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, annahu, kwamba yeye Rasulullah tawadhaa, alitia nini? Udhu. Tawadhaa, alitia udhu. Faghasala wajhahu, akaosha nini? Uso wake, ambapo ni fardhi ya pili katika fardhi za udhu tumezungumzia jana. Faghasala wajhahu faasbagha alwudhu'a, akaupaka vizuri udhu wake, akaufanya vizuri udhu wake. Tumefahamiana? Faasbagha alwudhu'a, tumefahamiana. Thumma, ikisha ghasala yadahu alyumna, akaosha mkono wake wa kulia. Thumma, nani huyo? Mtume. Kisha akaosha mkono wake wa kulia, hatta sharaa fil addi, mpaka akaanza kuosha mwanzo wa nini hii addi. Tayari msuli huu nini? Msuli, yani baada ya kisugudi hichi, manake mpaka akaanza kuosha sehemu hizi, hatta sharaa fil addi, manake kisugudi kakivuka mpaka kaja zake juu kidogo huku. Tumefahamiana vizuri eh? Thumma alyusra, ikisha akaosha mkono wake wa kuchoto, hatta sharaa fil addi, vile vile mpaka akaanza kuosha katika nini? Addi. Maana yake ni nini? Maana yake unapoosha mkono wako katika udhu ni lazima uoshe mpaka ufikie sehemu kama hii, litataakada bi anna maa aludhui kad wasala fi kulli alyad, kwamba maji ya udhu yamefika katika mkono wote. Maanake usifanye nini? Usifanye kitu masara, usifanye kitu masara. Unapotia udhu unatia udhu vizuri. Hata sharaa fil addi, mpaka akaanza kuosha katika nini? Addi hizo.